Is your man Dangulo Official. Hash. Tumefika hapa hivi, tuko na ka meeting kiasi. Kando yangu naweza ona jirani, mi ndamuita jirani mwema. Jirani, pande ingine, wife ya Biko, then Chisaka. Tuko poa, tuko fiti, tumeamka fiti. Ni kurudishia tu Mungu shukurani kila saa na wakati. So kabla tuanze main issue yenye imetuleta hapa hivi, itabidi kwanza tuwagotee, kila mtu awagotee. Wale wamjui wageni wetu mtawajua. I know kuna kama hujaona last episode, make sure umeenda kuangalia ndio uelewe ni nini inaendelea hapa hivi, juu unajua ni lazima ufuatilie story ndio ujue, sio ati uko hapa, maybe uko hapa kwa live chat unauliza wasee ni nini inaendelea hapa. Tafuta ile last episode pale hii story imeanzia, utajua ni nini inaendelea hapa hivi. So ndapasha tu kipaza sauti kwa Chisaka, wasalimia, then ndo tujue wageni wetu wanaitwa nani. I hope kuna watu wanawajua hapo, na kama wajui nimewambia endeni mtafute last episode kuanzia part 1 mpaka pale tumefika, mtajua hawa ni akina nani. Chisaka, sugotee your fans.
Yes guys, hope mko poa. Leo tumeitwa hapa by the way. Si ati tumejileta, tumeitwa hapa. So sijui ni issue gani yenye tumeitiwa hapa, but wacha tusikie, cause si tuliacha kaa tumesettle kila kitu, tuliacha Stacy na Biko kama wamesameana, kila kitu ilikuwa sawa. So sijui ni nini wametuitia hapa. Labda Stacy, kwa wenye wamejua, kuna wenye bado wakujui hapa, hebu tueleze. Waambie tu jina yako, pia jirani pia ambie jina yake, alafu utuambie ni nini umetuitia hapa haswa.
Mi naitwa Stacy, mi ni bibi ya Biko. Nimewaita hapa juu bwana yangu tangu msettle case alipotea, alienda hiyo time na hajarudi.
Ati alipotea?
Alitoka hiyo time na hajarudi.
But si tuliacha kama tumesettle kila kitu, kila kitu ilikuwa sawa, mpaka akakusamea, mkasameana. Sasa unasema alitoka, ama maybe ameenda zile kazi zake ama?
Hapana, hajaenda kazi juu nampigia simu inalia na hashiki. Sasa niko na wasiwasi nikijiuliza ni wapi alienda.
Dangulo, kwani hapa kunaendaje?
Stacy, unajua sisi tulikuacha jana kwako, tukakuacha ukasema tukuache uongee na mme wako, si ndio? Sasa unasemaje ati alitoka kwa nyumba akakuacha akaenda?
Yeye alitoka, mimi nikadhani anaenda kupata hewa hapo nje kidogo, nampigia simu hashiki, namwangalia simuoni. Sasa ndo nimewaita tujue pali alienda.
Na mbona umetuita na ukaita paka je? Bedha guys, ndio tuendelee, wacha tujue jina ya mgeni ndio niendelee kuuliza Stacy juu hata hii story tena imenistua ati tena Biko haonekani. So jirani, itabidi ukumbushe, mimi nakuita jirani juu nimesahau jina yako. Itabidi ukumbushe wasee jina yako, nikumbushe jina yako. Pia watu wengine hapo nje wakujui, wakumbushe jina yako. Na unaitwa nani? Na wewe ni nani kwa Stacy?
Mi naitwa Yvonne. Stacy ni jirani yangu. Ameniita hapa, sasa sijui ameniitia nini, lazima tutajua tu.
So wewe ni jirani? Jirani mwema ama wale majirani makelele kwa ploti?
Si jirani wa kelele.
So Stacy, tukirudi kwa hiyo story unasema nini? Si tulikuacha na bwanako kwa nyumba. Ayo pia jirani ulikuwa hapo nje tukimwacha tukakwambia aje, tumeacha Stacy na bwana yake, wacha waongee, usiingie hapo ndani. Wacha waongee. Wewe ukasema huyo mwanadada anafaa atoke hapo ndani haraka sana. Sivyo ndio ulituambia tukitoka?
Mm.
So Stacy, sisi tulipotoka, si tulijua mnatengeneza mambo yenu. Unaona juu wanasema mambo ya watu wawili hufai kuingilia, si ndio? So tukawaachia mambo yenu muendelee. Ilikuwaje unasema ati alitoka tu akaenda?
Sasa mi sijui ni kaa alienda kutuliza hasira hapo nje. Sasa mi nikajua atarudi akiwa sawa. Nampigia simu arudi, nashinda nimempigia simu siku mzima arudi. Sasa nilishangaa mahali ameenda. Hanishiki simu zangu, mara anazima simu anawakisha tena.
Sasa mimi nikapatwa na wasiwasi.
Na mbona useme jirani yako akuje hapa?
Juu mimi namshuku yeye ndo alifanya bwana yangu hapo aende. Cause ni alikuwa anasema ati kila mara mimi ndo nafai kutoka kwa hiyo nyumba. Sasa ni yeye nilishuku anaweza kuwa amepeleka bwana yangu mahali ama amemficha.
Jirani, unasikia haya?
Sasa yeye anashuku ako na evidence gani yenye bwanake alikuja kwangu?
Mimi nakushuku juu ulikuwa unashinda ukiniambia ati ukiambia bwanangu kila dakika ati mimi niende, sistahili kukaa kwa hiyo nyumba. Sasa mimi hapo ndo nilirudi kwa mawazo yangu nikasema maybe ni wewe ulimficha. Ama ni wewe ulienda ukamwambia aende mahali ama nitoroke.
Wewe sasa ulijua aje? Maybe alitoka akaenda tu zake. Wewe ushasema alikuja kwangu ama mimi ndio nilimficha. Wewe umegezi tu ama kuna mtu mwenye alikwambia?
Mimi hisia zangu hazinidanganyangi.
So wewe akili yako inakwambia jirani ndo ako na bwana yako.
Yeye ndo anajua mahali alienda.
Na hiyo time yenye akili yako ilikwambia jirani ndo ako na bwana yako, si ungeenda kwake uangalie kama ako na bwana yake?
Ilikuwa usiku sana na sikuwa nataka kelele. Sasa nikaamua niamkie asubuhi nikuje nimuulize.
So jirani, unajua majirani ni kusaidiana. Sasa sijui ni kama uliamua kusaidia bwana yako kumwekea, au uliamua kusaidia jirani yako kumwekea bwana ama nini? Hebu tuambie, tueleze tu.
Ah, mimi sikumuweka. Yeye mwenyewe kama alikasirisha bwanake akatoka, yeye mwenyewe aenda amtafute.
So in short hujamuona.
Ah, mimi sijamuona.
Stacy Chisaka. Hapa hivi.
Hapa kuna kizungumkuti.
Juu unajua
Uko sure huku yani huku argue na yeye ama juu si tuliacha tu mkiwa safe?
Mimi sikubishana na yeye. Dakika tu mmetoka hivyo. Akasimama, akaniangalia akatoka.
Okay, alitoka, alikuwa venye alikuwa na bag, alitoka na bag ama alitoka tu hivyo?
Alitoka hivyo.
Bag ilibaki
Aliacha bag kwa nyumba.
ama alirudi job? Juu alisema yeye ni mtu wa kutravel travel.
Na hii kazi anafanyanga ya kutravel ni gani?
Wana transportingi vitu, madawa.
Madawa.
Alikuambia uliona wakitransport ama ni kitu tu alikuambia?
Niliona akitransport, ni kitu ya ukweli ana transport madawa.
Madawa tu. Anaweza kuwa ameenda kutransport madawa.
Hapana, angekuwa ameenda angekuwa amebeba bag yake. Na vitu zake za kazi zinakuanga ndani ya bag. So hakuenda na bag, ajenda kazi.
So the main suspect unashuku ni jirani yako.
Ni jirani yangu Junior alikuwanga na.
So jirani, sisi tunataka kuwa tu mtrue, utuambie
Toa tu bwana umemweka ama umemweka.
cheki, pengine uliamua kumweka, ulimwona ako kwa baridi. Unajua siku hizi baridi ni mingi huku nje. Maybe uliamua kumweka ukaona ako kwa baridi na bibi yake ni kama amemtupa nje. Tuambie tu ukweli.
Sasa ukweli gani? Mimi sikumuweka.
Eh?
Mimi sikumuweka.
Unajua wewe na ule jirani mwingine tulikuwa tunaona ni kama kuna venye mnataka. Unajua hata kama ni mimi ndakushuku.
Sasa utanishukuaje?
Eh? Kulingana na venye ulikuwa unaongea jana.
Mimi siwezi weka bwana mwenzangu kwa nyumba. Namweka atanisaidia na nini hapo?
Na tukimuita na aseme ukweli.
Stacy.
Yes, anasema tu ukweli penye alilala, mimi hakulala kwangu.
Uko sure hakulala kwako?
Ah,
Ama anaendanga kwa pub hivi nini, unajua maybe unaweza sema na maybe ameenda kulala kwa pub. Kuna hizi nyumba za kunini siku moja, mtu analala huko siku moja.
Hapana, bwanangu kitu ya kwanza yeye hakunywangi pombe, haendangi kwa pub. Na siwezi sema alilala lodging juu hiyo ni kitu hadi ananiambianga anachukia. So hapo hawezi kuwa ameenda kulala lodging. Na akitoka kwa amebeba kifungu ya gate. Nashangaa pa mtu alimfungulia gate.
Hakukuwa amebeba.
Hakubeba kifungu ya gate na inashindanga kama imefungwa.
Okay. Jirani, ulifungulia jirani yako gate?
hapana.
Na mbona unakataa vitu haraka hivyo?
Sina kata juu sasa kitu yenye sijafanya ndaitikaje haraka haraka.
Hmm?
Kitu yenye sijafanya ndakubaliaje? Mimi sijamfungulia gate. Sasa yeye mwenyewe anajua, mwanaume anajua kitu yenye anafanya, hata anaweza ruka juu ya gate na anapita anaenda.
Unajua the more bwanako alikupata unamcheat na unamcheat na dem mwenzako, ama hiyo ndo ilifanya akalala nje. Inaweza kuwa juu hujatuambia kama mlisikilizana, hujatuambia kama yani hujatuambia vile mlielewana kwa nyumba, maybe mlikorofishana hapo ndo maana akatoka ama
Ai, hapo hakuna mahali tulikorofishana. Kwanza hadi alicheka mimi nikadhani like ameenda kupumua hapo nje.
alicheka.
Alitoka alicheka, alifurahi hivyo tu.
Kicheko aina gani?
Na
Unajua kuna kicheko ya kuonesha amecheka, maybe mtu anaweza cheka kukasirika. Kuna vicheko mingi.
hiyo yake ilikuwa serious. As in si kicheko ya kujifanya, ile kicheko ya ukweli. Juu namjua akicheka ya kujifanya.
So si uko na namba yake tujaribu kumpigia ama kubeba simu?
Sijabeba simu hapa.
Na jirani, si uko na namba ya jirani yako?
Mimi sina namba ya jirani.
Tena una na wewe ndio ulikuwa na
Sina.
Angalia simu Dangulo.
Ha?
Angalia simu.
Unaweza tupatie simu yako kidogo?
Nitakufanyia nini?
Mbona nakataa?
Cheki, si ngoja kwanza. Si jana huyo msichana alituambia anapigianga jirani yake kumwambia vile nyumba yake inaendelea.
Unampigianga jirani. Mbona sasa unakataa una simu?
Simu yangu ilipotea vile tulimaliza kuongea tena hii nimerenew tu line juzi saa. Sina namba yake bado.
Ati simu yako ilipotea. Unajua namba ya bwana wako kwa kichwa?
Bado.
Bado.
Ako na namba mpya.
Namba mpya.
Sijaishika.
Cheki, tunaomba utusaidie simu tumpigie. Kama una namba yake ni sawa, tani. Naona. Saka. Jaribu kumdungia alafu tuone. Juu akikuja hapa ayo atasema mahali amelala. Si ndio? So unataka tu kumuona.
Nataka kumuona na nijue mahali alilala.
Na ule bwana wako mwingine.
Ai, mi huyo sitaki stori zake sasa. Mi niliomba bwanangu msamaha na niko sawa na bwana yangu.
Ha?
Niliomba bwanangu msamaha sasa mi sitaki huyo mwingine.
Bwana wako mwingine humtaki. Uko sure hata akikuja hapo utamkana?
Eh.
We, jirani sasa unasema aje juu wanakushuku?
Mi mtu ache kunishuku juu mi siwezi eka bwana mtu kwa nyumba.
Ha?
Si ndio hii?
Siwezi eka bwana mtu kwa nyumba.
Amempigia 1 hour ago.
Bwana unasema una namba yake na umempigia 1 hour ago.
Gani?
Eh?
Yeye ameangalia simu vizuri, ameconfirm vizuri ni hiyo namba.
Ndio hii hapa. Ndio hii Dangulo.
Yaani unasema hujaonana na mtu na umempigia 1 hour ago na unasema una namba yake, namba ni mpya. Na amemsave aje?
Ameangalia vizuri akaona ni hiyo namba.
Hajasave hiyo namba.
Sasa kama sijasave umejuaje ni hiyo namba ni yake?
Na si ndio hii namba yenye nani?
Ndio hii.
Ama hii si namba yake. Si unakuwa na namba yake?
Si ndio sasa mimi sina simu lakini ndio hii. Lakini wame communicate like 1 hour ago. Sasa sijui alikuwa anamwambia nini. Ache hivyo. So sijui nini walikuwa wana communicate na yeye.
We, si ndio hii evidence hapa inaonyesha umeongea na yeye 1 hour ago. Guys, udema, huyu jirani ameongea na bwana ya wenyewe 1 hour ago. Amempigia simu 1 hour ago. Shida ni hawajachat. Amempigia simu 1 hour ago na anasema huna namba yake aje?
Sasa mnasema namba yenyewe sijasave. Nyinyi mmeconfirm kaona hiyo namba ni yake.
Simu yake ngoja.
Hebu onyesha bibi yake atuambie.
Hii namba ni yake. Kwanza hii mpya. Mimi mwenyewe sijaishika.
Si umesema hujashika kwa kichwa?
Nimeshika namba ya kwanza na ya mwisho. Mimi mwenyewe sijaishika lakini umeishika. Hadi uko nayo kwa simu.
Kama hujui kulinda bwana ni shida yako.
Sasa Dangulo.
Ha?
Kama hujui kulinda bwana ni shida yake.
Mimi naenda.
Sasa hivi unamaanisha nini?
Si hajui kumtunza.
So umeamua kumtunzia.
Mimi sijasema nimeamua kumtunzia. Maybe kuna mwingine amemtunzia huko nje.
So wewe unapatikana umepigiana, umepigia bwana wenyewe simu. Bado tena wewe ndio unasema kama mtu hajui kutunza bwanake, shauri yake.
Akuje nimfundishe.
Stacy, umejaribu kuchunguza nyumba ya huyu msichana?
Bado sijaangalia.
Hujaangalia.
Eh.
Saka, Hebu mpigie mwambie akuje.
Uko na credit?
Sasa uko na credit?
Confirm.
Hata unaweza tuma tu please call. Huyu jamaa ako na pesa atapiga. Wacha Stacy, wacha bwana wako akuja hapa ndo tutajua ukweli. Sawa, mpigie kwanza na simu ya huyu dem, tusikie vile atajibu. Yaani tuseme we ni husband snatcher. Umengojea pale kuna shida ukaamua kwenda kuvamia hapo.
Shida gani?
Hmm?
Kwani mimi nangoja pale penye kuna shida?
Ndio maana jana ulikuwa unasema, ndio maana juzi ulikuwa unasema oh, afukuzwe, oh, atoke hapa ndani aende. Kumbe ulikuwa na plan yako.
Plan ni plan, usipojichunga itanyakuliwa ni inaenda, si lazima uchunge wa mwingine.
Dangulo ashiki simu.
So tume please call waonekana hata nini. We! Hapa ni pagumu guys. Hapa hivi ni pagumu.
Unalala na bwana ya wenyewe.
Nilala na yeye wapi?
Although yuko kushua kama ulilala na yeye, lakini ni either tu ukubali mara moja.
Sema tu ukweli. Sasa
Stacy aende amtoe kwa hiyo nyumba.
kama bwana yake anaweza, bwana siasa anaweza lala kwa hiyo nyumba. Kwani unataka kuniambia wanalala tu kama ndugu na dada?
Uko na hakika gani alilala kwa hiyo nyumba?
Acha kuja tuthibitishie.
Acha akuje na tunajua atakuja.
Atakuja tu.
Sasa kipigo ongea naye.
Ah.
Nimtumia please call me. I try to call, ni I try to call ama. Acha yeye mwenyewe akuja tuelezee. Watu mpige off camera. Tukimngoja.
Ndio yeye anapiga.
Hatuwezi endelea, hatuwezi.
Hebu ongea naye. Mwambie ngoja. Mwambie good morning. Kuja mahali fulani fulani.
Hello.
Ndio yeye ameshika.
Hello. Morning. Unaweza kuja hapa kwa nyumba yako tu kidogo?
Kwa nyumba. Sasa unatupoteza. Tuko kwa nyumba.
Kwani tuko wapi?
Hebu. Hello Biko. Ni Dangulo ule boy mwenye ulipigia jana. Kuna shughuli fulani iko hapa hivi. Kuna tu ka issue. So unaweza kuja hapa hivi downtown. Pale kwa kawash ile kawash ya inakuanga pale juu. Sawa, si ukifika uniambie. Ukifika panda tu kwa hiyo goro tuko hapo juu. Sawa. Kwa hiyo ningenikako kwa nyumba. Ha?
Nyumba gani?
Unaona ameshika simu kumaanisha anajua namba ya huyu jirani wake.
Maybe hapo.
Yangu ndo haiwezi shika.
Yaani jirani umeteka bwana ya wenyewe nyara. Hiyo ni kutekana nyara sasa.
Namteka nikimpeleka wapi? Namteka nikimpeleka wapi?
Hiyo ndio inaitwanga kutekana nyara.
Si angekaa ongee na yeye vizuri.
Chisaka, hapa hivi kuna shida.
Acha tumngoje. Ndio tumngoje, si tutazima tu kamera then tarudi.
So guys, kama bado tunamuongoja, acha tukate tu kamera alafu tutawasha akiwa ready, akiwa amefika.